Takriban washukiwa 657 wamekamatwa na polisi kuhusiana na shambulizi la jana mtaani Eastleigh lililosababisha vifo vya watu 6. Waziri wa usalama wa taifa Joseph Ole Lenku amesema washukiwa hao wamenaswa kufuatia msako ulioanza hapo jana usiku punde tu baada ya kutokea kwa shambulizi hilo. Haya yanajiri huku wakazi wa mtaa huo wakielezea wasiwasi wao kutokana na kudorora kwa usalama.
Shambulizi la kigaidi hapo jana liliwashangaza wengi wa wakazi hapa jijini Nairobi kufuatia matamshi ya hivi majuzi ya waziri wa usalama Joseph Ole Lenku kusema kuwa Nairobi isalama. Haya yanajiri huku kikosi cha maafisa wa GSU kuzingira eneo ambalo bomu lilikuwa limelipuka, huku wakazi wakizingirwa kuona yale yanayojiri. Haijabainika chanzo cha vilipuzi hivyo, lakini kamanda wa polisi mjini Nairobi Benson Kibue amesema kuwa milipuko miwili ilitokea wakati magaidi waliporusha vilipuzi katika mikahawa miwili midogo.
There is no need to panic. The government is on top of issues in respect of this terrorism, particularly here in Nairobi.
Lori ya ile inafanana kama ile narokota takataka ndio alitokea kile kona, ametusimamia hapa malango, tunaangalia hivi hiyo gari, mi naona mwangaza inatokea hapa, mi nafikiri kama tairi inapasuka pu na mwangaza. Bakada mi naona watu nakimbia, watu walipokimbia, mi naanza pia kusema wacha nikimbie, mi naanguka pale.
Ni shambulizi lililoacha wakazi na wasiwasi na woga kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara mtaani humo. Shambulizi la jana usiku linajiri siku mbili tu baada ya mshukiwa mmoja kuuawa na kilipuzi alichokuwa akitengeneza eneo la Pangani. Wizara ya usalama imetuma arafa kwa vyombo vya habari kuwataka wakazi kutoa habari muhimu kwa polisi ili kusaidia kuwakamata magaidi wanaowaangamiza Wakenya.
Na sasa hatuoni vizuri hapa Eastleigh, mambo imekuwa ngumu.
Watu wasema Wasomali ndio nafanya hivyo, Wasomali la.
Wakazi bado wanakumbuka shambulizi la mapema mwaka jana lililomhusisha mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan. Watu 6 wameuawa kwenye shambulizi la jana huku watu zaidi ya 20 wakipelekwa hospitalini kupokea matibabu. Mohamed Mahmoud, KTN Leo.